Mnyoa ima kamanda mnyoa ima
Eh. Inakuwaje?
fresh.
Yes. Jina lako nani na hapa ni wapi?
Hapa Kinondoni Moscow. Jina langu naitwa Jamali Saidi.
Mm. Unaionaje biashara ya kunyoa kwa ujumla?
Biashara inaenda vizuri, kuna siku biashara inakuwa ngumu, hivyo ndio biashara tunaenda, ndio maisha yetu sasa hivi. Maisha sio mazuri sana, lakini tunapambana nayo.
Mm. Na wateja inakuwaje kwamba wanakuja kwa wingi ama inakuwa vipi kwa msimu ama wanakuja kwa msimu?
Wateja wanakuja kwa msimu, na kuna siku unabahatika ukawa na wateja wengi, na kuna siku inawezekana biashara ikawa ngumu, wakaja wateja wachache.
Mm.
Hivyo tunakabiliana na maisha jinsi yalivyo.
Yes, kwa mfano kama leo tayari una wateja wangapi?
Kama leo bwana, huyu mteja kama watatu hivi sikosei.
Mm. Na mazingira ya kazi yanakuwaje?
Mpaka sasa hivi. Mazingira ya kazi kama ninavyokuambia, kuna siku biashara inakuwa nzuri na kuna siku biashara inakuwa ngumu. Hivyo tunaendelea kujitahidi na kukomaa kupambana na maisha.
Okay, lengo la nyinyi wafanyakazi ya kunyoa hapa Tanzania kuweka picha kama hizo, kwa mfano tunaona hapo picha hizo zina za watu mbalimbali. Lengo lenu haswa ni nini?
Lengo, kuna wateja wengine wanakuja kunyoa kawaida, kuna wateja wengine wanakuambia nataka mnyoo kama huo, na inapaswa na wewe uweke minyoo ya nje ili mtu achagua anapotaka kunyoa.
Unadhani unajikimu vipi sasa kama wateja pia hawaji mara kwa mara?
Tunajikimu hivyo hivyo kama ninavyokuambia kusema kuna siku wateja wanakuja na kuna siku ile wateja hawaji, lakini unachokipata unajaribu kukibalance, hiki kitakuwa vipi, kwa sababu kuna kesho na leo. Kesho nimekosa, inisaidie ninachokipata, lazima utumie kwa kujikimu kwa jinsi ilivyo.
Umeoa?
Nimeoa
Ehe, una familia ya watoto wangapi na nini?
na watoto watatu,
Mm.
na watoto watatu, nashukuru. Ndio tu basi.
Aha. Unawashauri nini sasa watu wafanya kazi kama hiyo?
Nashauri pambane na maisha kama tunavyopambana kama hivi, unachokipata unajua kuenda na jinsi kipato chako kilivyo.
Okay. Inakuwaje mwana?
Shwari kama kawa.
Shwari.
Fresh.
Kwa nini umechagua kuja kunyoa kwa jamaa?
Ah, jamaa ajua saa kunyoa.
Eh, fundi eh?
Saa fundi. Eh.
Na inakuwaje sasa unapokuja hapa wakati mwingine labda unakuwa huna hela nini? Uwaga unakuja kumkopa?
Eh, namkopa na kubali tunamlipa tukipata.
Na jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Isco.
Isco.
Eh.
Na hapa maeneo ya Kinondoni Moscow ni mtu maarufu sana ujamaa kunyoa.
Eh, ndugu yetu wa kitambo.
Aha.
Eh, kaanza kutunyoa na kiwembe hadi sasa na mashine.
Ah. Okay, sawa. Na
Piteni ndani. Rafiki yangu. Pita.